Ukaandika hivi: usihofu kwa sababu ulio nayo yupo Mungu. Narudia, usihofu kwa shida ulio nayo, yupo Mungu anayeweza kufanya maajabu na kuwashangaza watu shida zinapoondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nitarudia kichwa cha somo. Usihofu kwa shida ulionayo, yupo Mungu anayeweza kufanya maajabu na kuwashangaza watu shida zinapoondoka. Ya kwanza, mpendwa, ukikaa vyema na Yesu, yuko tayari kuondoa hilo jaribu ulionalo. Hiyo ni namba moja. Haleluya. Namba mbili, hata kama umeambiwa ugonjwa huu hauwezekani kupona, kwa Yesu hakuna magonjwa wala mauti. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye inamshinda.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu yote aliyamaliza pale msalabani. Nimeuliza kama swali, kwa nini mauti hakuna ambayo inamshinda? Kwa nini? Kwa sababu hizo mauti ndizo alizopigana nazo pale msalabani. Kwa hiyo hashindwi na mauti unayoiona, hashindwi na shida ambayo unaona ni kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene, mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata asubuhi alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipopambauka. Ya tatu, wakasemezana. Hiyo ndio nataka niongelee sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Namba tatu ndio ninataka niongelee sana. Biblia inasema wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye viringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Ni nani atakaye viringisha? Namba 4, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha viringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Hebu sema lilikwisha viringishwa. Lilikwisha viringishwa. Haleluya, haleluya.
Amina.
Namba 5, wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu sana. Namba 6, naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Tazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Ni maneno marefu sana, mengine utajisomea mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka niongelee katika mstari namba 6 ambayo inasema, naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee kufa kwa Yesu kwamba ni uzima kwetu.
Amina.
Haleluya. Nataka niongee kufa na kufufuka kwa Yesu ndio pale tunapopata uzima. Kwa nini? Kwa sababu kama ni hicho ambacho unaona, tatizo ambalo unaona linashindikana kwako, Mungu akusaidie, maneno haya yakupe moyo jioni ya leo kwamba kama Yesu alifufuka, sasa hivi hayupo tena kaburini, na watu walistaajabu sana. Kuna wakati hicho unachokiona kinashindikana, kuna siku watu watastaajabu. Haleluya!
Amen.
Lazima wastaajabu. Maana yake Mungu ni Mungu, hafananishwi na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakastaajabu sana. Kaburi ni nini? Kaburi Unaweza ukalichukulia kwa shida ambazo tunazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugonjwa ni kaburi. Shida mbalimbali ambazo tunaziendea ni kaburi. Lakini kwa mtu uliokoka, haleluya, lazima uone hizo shida si kitu. Kwa nini? Kwa sababu una ngao. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maneno haya yamepiga pande zote. Maneno haya yamepiga jinsi mwanamke anavyojitoa, lakini pia maneno haya yanaelezea jinsi nguvu ya kaburi na msalaba na mauti jinsi inavyotupa uhuru tunapotembea. Haleluya. Unaweza ukasema kwa nini uhuru? Kwa sababu tuna faraja kwamba kuna siku kama mimi nimeshikamana na Yesu pale nilipookoka, hakuna mauti ambayo itakuwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngoja niingie kipengele namba 2 ndio utanielewa sana. Ndio utanielewa sana. Unaandika andika hivi. Sababu inayotupa ujasiri wa kushinda mauti pamoja na majaribu mbalimbali ni pale tulipoungana na Yesu tulipookoka. Sababu inayotupa ujasiri wa kushinda mauti pamoja na majaribu mbalimbali ni pale tulipoungana na Yesu, pale tulipookoka. Kitendo cha kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, maana yake kazi mojawapo umefanya connection na Yesu, umeunganika naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimetumia lugha kuokoka. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wetu. Namba 2, tunampokeaje Yesu? Tunampokea kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunampokea kwa njia ya imani. Namba 3, tendo hilo linalotufanya tuungane na Yesu kwa kila hali alizopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tendo hilo la kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi linatufanya tuungane na yeye Yesu na kupitia vyote ambavyo amepitia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Katika kufanana kufa kwake na kufufuka kwake. Naomba unisomee tena Warumi. Nisomee kitabu cha Warumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Warumi sura ya 4 na 5.
Biblia inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Naongea na mwanaume pia anayenisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake kitendo cha Yesu kufa na kufufuka, walio wake wamepona. Hebu sema wamepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha Yesu kufa na kufufuka siku ya tatu, wale walio wake wamepona. Wale wanawake wa kanisa hili, wanawake wa wakati ule kina Mariamu na Magdalena, haleluya, vile ambavyo walikubali kuunganika naye katika kufa na kufufuka kwake, wamepona. Haleluya, haleluya. Vile ambavyo mioyo iliwauma sana kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na huyu Bwana ni mtu ambaye ameuawa bila sababu yoyote. Haleluya. Ile kiu na huruma yao, maana yake wamepona. Haleluya, haleluya. Mpendo naye nisikiliza, umeokoka, hujafanya jambo baya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na wala usifanye mzaha. Kitendo cha kuokoka umetengeneza connection na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima ukubaliane na hilo. Biblia haiwezi kusema uongo. Namba 5 anasema kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nyinyi wanawake, si mlienda? Si mlikimbia? Nini kilichowakimbiza kwenda kaburini? Kiliwakimbiza ule muunganiko. Haleluya. Inawezekana kabisa hawa kina Maria na Magdalena ni wanawake wa sasa ambao wameokoka. Haleluya. Haleluya. Hiyo haipapasi, lazima mtu ambaye hajaokoka hawezi akamkimbilia Yesu, wala hawezi akakimbilia kaburi la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona tulipokuwa tumeokoka ni tofauti na zamani tulipokuwa tunakimbiliwa na watu ambao hawamjui Mungu. Hujanielewa ninachosema? Haleluya. Zamani tulipokuwa hatujaokoka, yani sisi na wale ilikuwa ni kitu kimoja. Ndio maana ulikuwa unaona kila iwapo leo, kila unapoamka unakuta wageni ambao hawana mpango wowote wako mlangoni, na wao unawapokea. Mwingine anakuja kwa umbea tu, mwingine anakuja kuleta umbea na uongo na uchonganishi. Haleluya. Haleluya. Lakini wewe mwanamke ambaye umejikita kwa Yesu, maana yake hao watu hawapo tena. Kwa nini umeunganika na Yesu? Kwa nini wewe ulihuzunika pale Yesu alipokufa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ulienda kaburini. Biblia inasema wale kina mama, cha kwanza walichojiuliza, nani atatusaidia lile jiwe kuviringisha pale? Na lile jiwe ni zito sana. Nani atatusaidia? Bwana Yesu asifiwe. Walijiona ni wadhaifu, hawana nguvu. Hujanielewa ninachosema? Haijalishi unajiona ni mdhaifu. Haleluya. Lakini ukijikita kwa Yesu lazima atatengeneza milango ya kutokea. Haleluya, haleluya. Biblia inatuambia wale wakina mama walipofika kwa kaburini walikuta lile jiwe limeviringishwa. Biblia inasema wakastaajabu sana. Wakaingia kaburini, wakaona kijana amevaa vazi leupe, mkono wa kulia wa kuume. Akawashangaa, mnastaajabu nini? Huyu Yesu mnayemtafuta amefufuka. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana kushikamana na moyo huo, kushikamana na kumshika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanamke ndiye aliyetuambia sisi, ndiye aliyetengeneza kutuambia sisi wa kwanza kuona kwamba Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni shahidi wa kwanza.